Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-mi'raja wal-isra'a tadhkiratan wa 'ibratan liman yakhsha wa fitnatan lilkafarati wa man ittaba'a al-hawa. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala man lahu al-mathalu al-a'la wa nashkuruhu ala ni'amin la tuhsa. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah fa'alun lima yasha la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu safiyul asfiya man faqa jami'al wara alladhi balagha sidratal muntaha liyuriya min ayati rabbihil kubra. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-hunafa wa salamun ala man saddaqa bil mi'raj wal isra. Amma ba'd, tunawakaribisha tena ndugu watazamaji kwa halaka yetu ya tatu ambapo kwamba tuwazungumzia safari ya Israi wal Mi'raj, safari ya miujiza ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda. Na katika safari hii kuna wale wanaopinga kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda yeye mwenyewe nafsi yake na roho yake, na kuna wale wanaosema la, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioteshwa usingizini safari ya Israi wal Mi'raj, na kuna wale ambao kwamba wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sio mwili wake ulienda wala sio kuoteshwa usingizini alioteshwa, bali ni roho yake ndio ilopelekwa na ikaona yale yote ambayo kwamba yameona. Je, wanategemea hadithi gani? Na sisi ambao kwamba msimamo wetu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, sisi tusema faqad akrama Allahu subhanahu wa ta'ala rasul al-islami bisafar al-isra'i wal mi'raj yaqdatan duna manamin. Sisi tuamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama alikwenda safari ya Isra'i wal Mi'raj yaqdatan duna manamin. Mtume mwenyewe alienda yeye mwenyewe bila kwamba ameenda usingizini ama roho yake ndio ilopelekwa. Sisi imani yetu ni kwamba mtume yeye kama mtume ndio alopelekwa safari ya Israi wal Mi'raj. Lakini kuna dalili gani ama tutatoa dalili gani ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa yeye mwenyewe safari hii? Na wale wanaopinga, je, wametoa dalili gani ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama amekwenda safari hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tukubali kwamba alienda safari hii kwa sababu safari ya Isra wal Mi'raj si wenyewe tuambiwe kwamba min mu'jizati al-ilahiyyati khariqatin lil'ada, ni katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miujiza ambayo kwamba imetoka katika ada ya kibinadamu. Yani lau utaifikiria kwa fikra za kibinadamu utaona kwamba safari hii ilikuwa haiwezekani wala hakuna uwezo wa safari kama hii. Lakinaha ahdathat dajjatan adhimatan min qibali ba'd firaqi hadhihi al-umma, lakini hii safari imezua kelele nyingi na fujo nyingi kutoka kwa baadhi ya firqa za umma. Wa fi muqaddimatiha, na katika muqaddima, katika firqa ambayo kwamba wanapinga kupinga safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Israi wal Mi'raj ni firqatun dalatun zaighatun ala wa hiya firqatul mu'tazila. Kuna firqa ambayo kwamba wanaitwa Mu'tazila allati za'amat, kwamba wanadai anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, urija biruhihi fi naumihi, kwamba alipelekwa safari ya Israi wal Mi'raj, roho ya Mtume ndio ilipelekwa usingizini, la bijasadihi wala fi yaqdatihi, Mtume hakupelekwa mwili wake wala hakupelekwa akiwa macho, kwamba hako hadhir. Waqad istadallat almu'tazilatu bihadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Hawa Mu'tazila mpaka kuwa na msimamo wa kuzungumza hivi, wana dalili gani? Dalili ambayo kwamba wametolea dalili hawa Mu'tazila ni hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambayo kwamba Aisha asema ma fuqida jasadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ay lailatal mi'raj bal urija biruhihi, kwamba haikuwahi kukosekana mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitandani, lakini roho ya Mtume ndio ilipelekwa. Kwa hivyo mwili ya Mtume ilikuwa kitandani, lakini roho yake ikawa imechukuliwa ndio ikaenda Israi wal Mi'raj. Waqad ruwiya mithlu hadha alhadithi, na imepokewa hadithi kama hii an Hudhaifa wa Muawiya, Kutoka kwa Hudhaifa sahaba mtukufu na kutoka kwa Muawiya pia imepokewa hadithi nafsul hadith, nafsi ya hadithi kama hii. Je, sisi tutajitetea vipi na hawa wametoa hadithi ya kuonesha kwamba hii safari ilikuwa haiko? Naam, sisi twasema kwa kutumia logic tu kwamba ikiwa mtume roho yake ndio ilienda, Boraka ilikuwa ina kazi gani? Boraka alikuja kubeba nani? Ikiwa ni roho ya mtume ilienda, huyu Boraka alikuwa ameletwa kuja kubeba nani? Kubeba roho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam roho yake ndio ilienda, Jibril na Mikail na malaika wengine kazi yao ilikuwa nini? Walikuwa wamekuja kumguard na kumprotect nani? Ikiwa tutataka kujibu kilugha ama kujibu sasa kidalili, tutasema kwamba hii hadithi alozungumza Aisha laysa bithabitin, hii hadithi haikuswi, bali ni katika maneno ambayo kwamba Aisha radhiallahu ta'ala anha anasingiziwa alizungumza, lakini hakuzungumza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu lianna Aisha radhiallahu ta'ala anha hinaidhin lam takun zawjatan li rasulillah, wakati mtume akienda Israi wal Mi'raj, Aisha radhiallahu ta'ala anha hakuwa ni mke wa mtume. Sasa Aisha atasema vipi kwamba mwili ya mtume haikukosekana kitandani na wewe si mke wake? Sasa hivi mfano mke ambaye kwamba bado mimi sijamuoa aseme kwamba aje kutoa ushuhuda wa vitu ambaye kwamba mimi nilifanya kabla ya kumuoa yeye, itakuwa utaonekana akili zako haziko timamu. Safari ya Israi wal Mi'raj ilikuwa ni Makka, na Aisha aliolewa Makka, lakini kuanza kuishi na mtume aliishi na mtume Madina. Safari ya Israi wal Mi'raj haikuwa Madina, ilikuwa ni Makka. Kwa hivyo Aisha alikuwa hana nafasi ya kuweza kuzungumza kwamba mwili wa mtume haikuwahi kukosekanwa kitandani. Lao Aisha atazungumza maneno kama haya, ataonekana Aisha alikuwa akili zake haziko sawa. Ndio sisi tukatoa huja na dalili kusema kwamba hii hadithi ambayo kwamba Mu'tazila wametoa dalili nayo, hii hadithi ni hadithi ambayo kwamba haiko. Aisha radhiallahu ta'ala anha anasingiziwa hii hadithi, hawezi kuzungumza maneno kama haya kwa sababu kwanza, lam takun hinaidhin zawjatan li rasulillah, kwanza hakuwa ni mke wa mtume. Kisha jambo la pili la kuonesha kwamba hii hadithi bado Aisha ile haina nguvu kwa Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha, walau harfu limtinai imtinai alwujud, law kanat Aisha radhiyallahu ta'ala anha hinaidhin zawjatan li rasulillah, law Aisha angekuwa wakati wa Israi wal Mi'raj ni mke wa mtume, yatakaofahamu kwamba lam takun Aisha radhiyallahu ta'ala anha zawjatan wahidatan faridatan li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Aisha hakuwa ndiyo mke peke yake wa mtume, bal kana li rasulillahi tis'u zawjat, mtume alikuwa na wake 9. Wakana yabitu indahun, na mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala kwa hao wake. Sasa utaniambia vipi kwamba Aisha alisema kwamba sijawahi kosa mwili wa mtume kitandani, sijawahi kosa mwili wa mtume sallallahu alaihi wasallam kitandani, na mtume alikuwa na wake 9? Je, inamaanisha kwamba mtume alikuwa akilala siku zote kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha? Je, wale wake wengine walikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam haendi kulala kwao? Tujalie kwamba mtume hakuenda Isra wal Mi'raj, lakini kauli ya Aisha kusema kwamba mtume alikuwa kosekani kitandani, hii kauli itakuwa iko na nguvu. Na wale wake wengine mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kulala kwao, bali mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ametufundisha kufanya uadilifu baina ya wanawake. Itakuwa vipi mtume atuamrishe kufanya uadilifu baina ya wanawake kisha mtume aje kuvunja uadilifu baina ya wanawake? Ulama salaf ama ulama tasawuf wanasema katika uadilifu, kama uko na wake wawili, ikiwa leo umelala kwa mke number 1, kesho, yani leo usiku umelala kwa mke wa kwanza, asubuhi ikifika ni siku ya ule mke wa pili, wanazuoni wa tasawuf wanakuambia lao asubuhi imefika ukatoka kwa nyumba ya ule mke wa kwanza ukasahau kofia ama ukasahau koti ama ukasahau kibeti, wallet umesahau ndani ya nyumba, wanakuambia ukirudi kuchukua ile kofia unapata madhambi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umetumia time ya mke wa pili kuingia kwa mke wa kwanza. Sasa ufanye nini? Ni umpigie simu ule mke wa kwanza atoke akuletee wewe ile kibeti nje. Ukirudi ndani umedhulumu. Na vile vile ama kama kuna mtoto ni umuite ule mtoto akuletee kibeti ama akuletee koti yako nje. Ukirudi ndani umedhulumu. Ikiwa hawa ni maulama wameweka sharti kama hizi kwa mtu ambaye kwamba ameoa wake wawili, je, mtume ambaye kwamba ndiyo baba wa maulama atakosa vipi kulala kwa wake zake wengine, awe analala siku zote kwa Aisha?
Moja kwa moja unaona kwamba hadithi ambayo kwamba Mu'tazila wametolea hujja na kusema kwamba ni Aisha radhiallahu ta'ala anha ndio kwamba ametoa hii hadithi, utaona hii hadithi ni dhaif, ni hadithi ambayo kwamba laysa bithabitin, haina nguvu yoyote, kwa sababu hakuna venye Aisha atasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sikuwahi kumkosa kitandani wakati Mtume ana wake wengine. Kweli Mtume alikuwa aendi kulala kule kwingine? Haya ni masala ya Aisha. Na je, Hudhaifa na Muawiya na wao pia wamepokea hadithi kama hii, na hawa naye tutasema nini? Naam, tunasema Hudhaifa ni sahaba mtukufu radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, na tunamkubali na tunamheshimu na tunafahamu kwamba alikuwa akikaa saa zote na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafika hadi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu, akamuita akamuonesha wanafiki wote ambao kwamba wako ndani ya Madina. Huyu Hudhaifa ibn al-Yaman ndio sahaba peke yake ambaye kwamba alikuwa akijua wanafiki wa Madina wote, kwa sababu Mtume alimuita siku moja akamweka akamwambia, kuja nikuoneshe wanafiki. Na ilipokuwa wakipita akisema yule ni mnafiki, yule ni mnafiki, yule ni mnafiki, yule ni mnafiki, yule ni mnafiki. Ndipo hata Saidina Umar ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, Saidina Umar akamfuata Saidina Hudhaifa akamwambia, Hudhaifa, na kuomba unieleze mimi wanafiki ni kina nani ndani ya Madina ili nipate kuwajua. Hudhaifa akamwambia, mimi siwezi kukutolea siri ambayo kwamba Mtume aliniambia mimi. Ingelikuwa inawezekana Mtume angelikuambia wewe, lakini ni siri yangu mimi, Mtume aliniambia nitakufa nayo. Saidina Hudhaifa hakutoa. Mpaka ikafika hadi Saidina Umar kumuuliza, basi ikiwa hautanitajia wanafiki ni kina nani, mimi niko katika wanafiki? Hudhaifa akamwambia, wewe sio katika wanafiki, Mtume hakukutaja. Huyu Hudhaifa pia amepokea hadithi eti Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kukosekana kitandani. Sisi tunasema pamoja na heshima kwa sahaba mtukufu, lakini sio dalili kwamba ati Mtume hakuenda Isra wal Mi'raj kwa sababu Saidina Hudhaifa asema Mtume hakukosekana kitandani. Ndiyo, yawezekana Saidina Hudhaifa alikuwa akishinda na Mtume sallallahu alaihi wasallam mchana mzima, lakini wanazuoni watakwambia wa amma Hudhaifa falam yakun yabitu ma rasulillah, hakuwa akilala na Mtume. Israi wal Miraj kana leilan, Israi wal Miraj ilikuwa ni usiku. Kwa hivyo Hudhaifa hata kama alikuwa akishinda na Mtume, lakini alikuwa halali na Mtume. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda safari usiku. Kwa hivyo hata ukashindana mimi mchana mzima, kisha usiku uje uambiwe kwamba bana, jana usiku tulimuona ustadh fulani mahali fulani, utakapopinga useme uongo, haiwezekani, mimi nilishinda naye mchana mzima. Sheikh, mimi nakwambia nilimuona usiku, wewe unasema ulishinda naye mchana. Kwa hivyo Hudhaifa alikuwa akishinda na Mtume mchana. Hadithi ya Israi ni usiku, hadithi inakosa nguvu hapa. Na je, Muawiya naye dalili yake? Tunasema Muawiya kwanza, falahu shay'ani, ana vitu viwili huyu Muawiya. Huyu Muawiya, jambo la kwanza ni lipi? Jambo la kwanza ni kwamba kwanza, lam takun hinaidhin mimman aslam, safari ya Israi wal Miraj Mtume akienda, Muawiya alikuwa hajasilimu kamwe. Sasa sijui hii hadithi ataipokea vipi ili kuonesha kwamba hii hadithi laysa bithabitin. Kwanza alikuwa hajasilimu. Sasa mtu hajasilimu anakujaje kuwa yeye ni rawi wa hadithi? Hujasilimu kisha umepokea hadithi ambayo kwamba ilisemwa kabla wewe hujasilimu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, tunamrudisha kule kule kwa Hudhaifa. Hata kama ulikuwa umesilimu wakati hiyo, tutakwambia lam takun tabitu ma rasulillah, hukuwa unalala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari ya Israeli ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni usiku. Kisha law kana al-Isra wal Mi'raj ru'yan manamiyatan, hii safari ya Isra wal Mi'raj tujalie kwa ilzamu al-hujja, kulingana na somo la mantiq kuna kitu chaitwa ilzamu al-hujja, kwa kulazimu hujja ambayo kwamba Mu'tazila wametoa, tujalie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliota Isra wal Mi'raj, ama roho yake ndio ilienda Isra wal Mi'raj. Ajabu na kelele ni za kitu gani? Law kana al-Isra wal Mi'raj ru'yan manamiyatan lamma kanat mustaghrabatan, lau ingekuwa safari ya Isra wal Mi'raj ni ndoto ambayo kwamba Mtume aliota usingizini, haingekuwa ni ajabu. Kwa sababu ya nini? Haingekuwa ni ajabu. Kuna ajabu gani mtu ameota? Nimekuambia bana, jana usiku mimi nimeota nimeenda Amerika, kisha nikiamka niko hapa Mombasa ama niko hapa Nairobi. Ukipinga kwamba hiyo ni uongo, itakuwa wewe ndio hauna akili. Shekhi, nimekuambia nimeota. Lamma kanat mustaghrabatan walamma ahdatha tilka dhajja, hii safari ingekuwa ni ndoto pia haingeleta kelele na fujo amba kwamba ilileta baina almushrikin wa baina Quraishi Makka na baina makureishi wa Makka.
Kwa sababu ya nini? Idh la walamma kadhabahu alkafaratu alfajara, na wale makafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka safari ya Isra wal Miraj akaja kuwaambia Makureishi kwamba jana usiku lilipelekwa Israi wal Miraj. Wale hawangempinga ingekuwa ni ndoto, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema usriya bia al-laila, lilipelekwa usiku, wale Makureishi ilikuwa ni watu wameshiba lugha ya Kiarabu, walikuwa hawana haja ya kwanza kuelezwa ilikuwa ni ndoto ama ilikuwa ni roho, ilikuwa ni ndoto ama roho yake ndio ilipelekwa. Waliposikia Mtume aliposema usriya bia al-laila, wao walielewa ni mtume alopelekwa, ndio wakampinga, kwa sababu hiyo safari huwezi kwenda, kwa sababu sisi nahnu nadribu akbada al-ibili, sisi twakwenda na ngamia mpaka Baitul Maqdis mwezi mzima na kurudi mwezi mzima, miezi miwili tuko safarini. Anta tadai annaka ataitahu binisfi laila, wewe wadai kwamba umeenda Baitul Maqdis kwa nusu siku. Wa asbahta baina adhharanaina, na umepambaukiwa baina yetu sisi. Walipinga kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu wale walikuwa ni watu udaba, watu wana lugha bulagha, wana lugha ya kiakili. Na hapa kuna hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoleta mtume kupelekea watu, huwa analeta mtume kulingana na fitna ambayo kwamba wale watu wameonjwa nayo. Mwenyezi Mungu anapoleta mtume kwa kaumu fulani, huwa anapatia ule mtume miujiza ambayo kwamba wale watu wameonjwa nayo. Muangalie Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Nabii Isa miujiza ambayo kwamba alipatiwa ni miujiza ya udaktari. Kwa nini Nabii Isa alayhi salam kupatiwa miujiza ya udaktari? Kwa sababu kaumi ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam ilikuwa ni madaktari. Wakati wa Nabii Isa madaktari walikuwa ni wakali, madaktari walikuwa ni wajuzi, walikuwa wametibu kila kitu isipokuwa nini ambapo kwamba walishindwa kutibu? Baras, balanga walishindwa kutibu, na kufufua mtu walikuwa wameshindwa. Sasa Nabii Isa akapatiwa miujiza ambayo kwamba itakuja kufuanana kama fitna ya watu wake, lakini itakuwa ina power kushinda watu wake. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam akapatiwa miujiza ya nini? Ya kuweza kuponya ile baras na kuweza kufufua, mpaka wale madaktari wenyewe wakamkubali Nabii Isa kwamba huyu sio daktari, huyu lazima ni mtume kwa sababu ya miujiza yake. Nabii Musa alayhi salam alipokuwa amepatiwa miujiza, alipatiwa miujiza ambayo kwamba inakaa kama uchawi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu wake walikuwa wameonjwa na uchawi, walikuwa ni wachawi hadi ya mwisho. Ndipo Nabii Musa alipokuwa anapewa miujiza, akapewa miujiza ambayo kwamba zinakaa sampuli ya kiuchawi chawi. Ukiingiza mkono mtoka toka nyeupe, mara ukifanya hivi, mara akitupa mti chini, mti imetoka nini? Imetoka ni nyoka. Kama miujiza yao. Ndio wale walivyokuwa wamejimakini kwamba sisi ndio the best, sisi ndio wale wenyewe, yani wale wazito wenyewe katika masala ya uchawi. Walipoona nyoka ya Nabii Musa inameza nyoka zao, wakajua moja kwa moja kwamba hapa huyu sio mchawi, huyu ni mtume, hii ni miujiza. Wakasema nini? Amanna bi rabbi Musa wa Harun, tumemwamini Mola wa Nabii Musa na nani? Na Harun. Nabii Yusuf alipokuwa anapatiwa miujiza, alipatiwa miujiza ya ta'biru ru'ya, ya kufasiri ndoto. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kaumi yake walikuwa wameonjwa na fitna ya ufasiri ndoto, walikuwa ni mahodari katika kutafsiri ndoto. Mwenyezi Mungu akawapatia ndoto ambayo kwamba walishindwa kutafsiri, wakasema abghathul ahlam, hizi ni ndoto ambazo kwamba hazieleweki. Lakini Nabii Yusuf akatafsiri ili kuwafungua macho kwamba it was like an eye opener kwa wao kwamba nyinyi, mimi sio mchawi ama sio mtu nimesoma elimu, hii ni elimu imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapatiwa miujiza, ni miujiza gani kubwa ya Mtume? Al-Qur'anul Karim. Kwa nini mtume kupatiwa Qur'ani kuwa ndio miujiza yake kubwa? Kwa sababu wale watu wa mtume walikuwa wameonjwa na fitna ya elimu. Makureishi walikuwa na elimu ya juu. Makureishi walikuwa ni bolagha, walikuwa ni watu udaba, ile wanayo lugha ya Kiarabu safi. Na ndipo walipokuwa mtume anateremshiwa Qur'ani usiku, kina Abu Jahal na kina Abu Lahab na kina Abu Sufyan walikuwa wakija kwa nyumba ya mtume, mtume anaposoma Qur'ani wanasikiza Qur'ani ambayo kwamba mtume anasoma, wanashindwa, haya ni maneno magani matamu, lugha iliyokamilika namna hii.
Ambaye kwamba huyu Muhammad ambaye kwamba ni mjinga, hajasoma, hajui kusoma wala hajui kuandika, inakuwa vipi anaweza kuzungumza lugha safi kama hii? Kwa hivyo ile lugha ambayo kwamba walikuwa nayo Makureish, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia usriya bia al-laila, lilipelekwa usiku, walikuwa hawahitaji tafsiri ya kuambiwa hapana, ilikuwa ni roho, sijui ilikuwa ni usingizi. Walifahamu moja kwa moja kwamba hapa ni huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa yeye. Ndio kadhabahu al-kafaratul fajara, ndio hawa mushirikina na makafiri wakampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau kana al-isra'u ru'yan manamiyatan, Isra'i ingekuwa ni ndoto ambayo kama mtume ameota, lamma kadhabahu al-kafaratu al-fajra idh la fadilata lilhalimi wala maziyata lilnaimi, kwa sababu hakuna fadhila kwa mtu kwa kuota wala hakuna ajabu kwa ndoto. Hauwezi kustaajabu na ndoto wala hakuna fadhila tukakupatia fadhila kwa sababu ya ndoto. Walaysa almanamu mu'jizatan khariqatan lil'ada, na usingizi sio miujiza ambayo kwamba inatoka katika ada. Usingizi ni jambo la kawaida. Waruhu fil manami la tufariqu aljisma, na roho usingizini haifarikiani na kiwiliwili. Wayakfikum, kisha ya kutosha wewe qaulullahi subhanahu wa ta'ala, katika dalili kubwa ya kuonesha mtume alienda Isra wal Mi'raj. Mwenyezi Mungu asema subhana alladhi asra bi'abdihi. Fama maana al-abd? Tunaposema bi'abdihi, maana ya abdi ni nini? Wenyewe wanakuambia al-abdu huwa jitma'u shay'ani fi makanin wahidin. Abdi ni kukusanyika vitu viwili katika sehemu moja. Vitu viwili vyenyewe ni nini? Arruhu waljismu fi makanin wahidin, hadha ma yusamma abd. Hili ndio kwamba linaitwa abd. Fa idha infaradat ruhu anil jismi fala tusamma abdan. Roho inapokuwa iko kando na mwili iko kando, ile roho haiwezi kuitwa abd. Wa idha nfarada aljismu ani ruhi fala yusamma abdan, na vile vile mwili ikiwa iko mbali na roho pia huwezi kusema ni nini, ni abdan. Wayakfikum aidan, na vile vile pia inawatosha nyinyi qaulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam liquraishi, kuwaambia Makureishi. Mtume aliwaambia nini alipoulizwa? Alisema usriya biya al-laila, nilipelekwa Israi jana usiku. Walam yakul, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema uritu fi manami, nimeoteshwa ama nimeota katika ndoto kwamba nimeenda Israi wal Mi'raj. Famali haulai alqaum la yafqahuna haditha wala yaqaduna yafqahuna qawla in yattabi'una illa dhanna wama tahwa al-anfus. Mpaka hapa inshallah, kwa haya tuliyozungumza, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Ikiwa kuna mahali ambapo kwamba labda tumekosea hapa na pale katika aya, katika hadithi ama katika lugha ya Kiarabu, inshallah ni makosa yetu sisi na ni katika udhaifu wetu sisi. Na ikiwa labda kuna yale ambayo kwamba sisi tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na baraka ya wanazuoni wetu ambao kwamba walituachia. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.